Akisisitiza lengo la kuimarisha upanzi na uzalishaji wa pamba katika kaunti ya Siaya na viunga vyake, katibu katika kitengo cha viwanda Daktari Juma Mukhwana amesema kuwa ipo haja kushughulikia tatizo la uhaba wa mbolea ili kutoagiza mbolea kutoka nchi za nje.
And the little cotton lint that was bought from here ikienda Salawa, wakishatoa cotton ile seed inabaki pia tunarudisha. So part of the OPVs, the 15,000 tons, the 15,000 kilos, which is 15 tons that we'll be giving today, ni ile wakulima walikuwa wamesalisha cotton ikatolewa ikatengenezwa nguo, na ile mbegu ilitoka pia tumerudisha.
Katibu huyo, ili kuwatia moyo wakulima na kuhakikisha wanapata mapato kutoka kwa mmea huo, serikali imeongeza bei ya pamba kutoka shilingi 52 kwa kilo hadi kati ya shilingi 65 hadi 72 kwa kilo.
Sisi hatuna pesa kwa mfuko, lakini tumepeana nafasi mkulima wa India, mkulima wa China, mkulima wa Uganda, mkulima wa Tanzania apande cotton, sisi tutengeneze nguo, wewe uvae, na hatuna pesa. So it is a very very important crop because hauwezi kosa soko, kwa sababu sisi wote tukiamka asubuhi lazima tuvae nguo.
Alizungumza katika hafla ya kuwapa mbolea ya pamba wakulima katika kaunti ya Siaya, ambapo pia gavana wa Siaya James Orengo alisema kuwa Siaya inajivunia ukulima wa pamba, akiitaka serikali kuu kuwaunga mkono katika ujenzi wa kiwanda katika eneo hilo.
Na serikali ya kaunti ilikuwa imeweka tayari shilingi milioni 17, na pia katika ile budget ya 2024-2025 tumeweka karibu milioni 30. Sasa Bwana Juma Mukhwana, kama wewe ni rafiki yangu wa dhati, kama imetoa ardhi na tumetoa hela karibu milioni 50, si ginnery sasa ikuje tu mara moja, hata ukisema wiki ijayo?
Aidha, aliongeza kuwa tayari kama serikali ya kaunti wana kiwanja, akiahidi kuwa wakulima waliopo wanatosha kutumia kiwanda kwa manufaa yao na ya uchumi wa nchi.
Tunaweza kulima pamba ya kutosha, na ambapo ya kwamba tukiwa na ginnery, that ginnery is not going to be idle. In Siaya, we are taking seriously value addition and value chains in the agricultural and blue economy sector.
Ni hafla ambayo pia ilihudhuriwa na wadau mbalimbali ambao walisisitiza umuhimu wa vijana na kina mama kujihusisha na ukulima wa pamba.
Let us demonstrate to our young people that there is money in cotton, na watu watanini watarudi kwa mashamba.
Robi Omondi, K24 Mashinani.